Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Wakati mwingine tena, karibu kwenye zile stori za michezo ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii, Sport Info. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok pamoja na Facebook ni J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa wa Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Na tunapewa udhamini na KD Car Accessories, wakali wa kuboresha muonekano wa gari yako, ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye pia nitakupa vizuri sana habari zao. Kutokana na dirisha kubwa la usajili kufunguliwa na baadhi ya wachezaji ambao wamecheza msimu uliopita 2023 2022 kuachwa, sasa vilabu tayari vimeanza kutangaza nyota ambao wataenda kuwapa mafanikio kwenye msimu ambao unaofuata 23-24, tukiona klabu ya Simba Sports Club ikiwa inatangaza tayari wachezaji wake mpaka sasa, Essomba Onana akiwa ametangazwa. Mbali na hapo pia tumemwona Kramo Kwame akiwa ametangazwa, lakini pia sasa hivi tumemwona Shefondo Malone muda si mrefu akiwa ametangazwa siku ya leo. Upande wa Azam hivyo hivyo kuna nyota ambao wametangazwa, lakini upande wa Young Africans wakiwa wameachwa wachezaji kadhaa, lakini mpaka sasa mchezaji ambaye ametambulishwa kwenye dirisha kubwa la usajili tangu ambapo limefunguliwa Julai mosi 2023 ni Nickson Kibabage kutokea Singida Fountain Gate FC, na mpaka sasa bado Yanga hawajatangaza jina la mchezaji mwingine ambaye anaungana na Yanga kuwapa mafanikio msimu ambao unaofuata 23-24, kuanzia kutetea Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup, bila kusahau pia kwenda vizuri kwenye michezo ya kimataifa na kutetea taji lao la Ngao ya Jamii ambalo linachezwa kule Tanga sasa hivi likihusisha timu 4. Sasa kwa upande wa Young Africans kuna tetesi zinasema kwamba mpaka sasa bado kuna wachezaji yawezekana wakaja kuachwa. Taarifa inasema kwamba kocha mkuu wa Yanga ametua juzi usiku kutoka Brazil, lakini kitu ambacho mashabiki wa klabu hiyo wanapaswa kukaa wakijua mapema ni kwamba beki wa kulia Juma Shaban huenda akawa mchezaji wa kwanza kupigwa panga ili kupisha jembe jipya kushuka hapo Jangwani kwa wananchi. Taarifa zinasema kwamba mapema Gamondi ametua na faili zito la kufyeka baadhi ya mastaa waliosalia kikosini wakiwemo wa kigeni na wale wazawa, lakini mtu wa kwanza ambaye anaweza kwenda na maji ni Juma, beki mahiri kutoka pale DRC Congo. Beki huyo alisajiliwa kwa mbwembwe kubwa misimu miwili iliyopita akitokea AS Vita ya DRC Congo. Anatajwa ni mchezaji ambaye aliye kwenye rada ya kupitiwa na panga, kwa jina lake lilikuwepo tangu enzi za kocha Nasreddine Nabi kuachwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Nabi aliyeipa Yanga mataji 7 ikiwemo mawili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mengine mawili ya Azam Sports Federation Cup na Ngao ya Jamii mara mbili pamoja na Kombe la Mapinduzi. Inaelezwa alishatoa mapendekezo mapema juu ya wachezaji wa kuachwa kwa msimu ujao na majembe mapya kuingia kabla ya Gamondi kuajiriwa. Hata hivyo, mapema Gamondi aliuambia uongozi uzuie wachezaji kadhaa wasiondoke kikosini hapo baada ya kupitia video ya mechi 5 za mwisho za msimu uliopita zikiwemo mbili za fainali ya CAF, lakini baada ya kuchungulia tena video hizo amebaini kuna watu wa kutemwa tena kwenye kikosi cha Young Africans. Na kati ya wachezaji wataoingia kwenye 18 za panga hilo jipya litalotegemea kocha Gamondi mara atapokutana na mabosi wa klabu hiyo kuweka mambo sawa ni pamoja na Juma Shaban. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kinasema kwamba kinachomponza Juma ni kudaiwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiendesha migomo ya chini chini ndani ya klabu hiyo na kumchefua Nabi, huku wengine wakitajwa ni kiungo Yannick Bangala anayeweza pia kufyekwa na panga hilo jipya. Kabla ya panga hilo lijalo, Yanga ilishapa thank you Dickson Ambundo, Abdallah Shaibu Ninja, Eric Johora, Bernard Morrison na Tuisila Kisinda alirejea klabu ya RS Berkane baada ya kuitumikia Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja. Yanga ambayo ilikuwa Malawi ikicheza mechi ya kirafiki ya kimataifa maalum dhidi ya Nyasa Big Bullet katika kuadhimisha miaka 49 ya uhuru wa nchi hiyo, tayari imesharejea nchini kabla ya kuitana kambi ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano ikianza na Ngao ya Jamii ambayo itapigwa pale Tanga kipande cha Tanga msimu huu. Yanga ni watetezi wa Ngao ya Jamii ikishikilia kwa misimu miwili mfululizo kama vile ambavyo iko kwenye ligi kuu na Azam Sports Federation Cup, yani NBC wamechukua mara mbili pamoja na Azam Sports Federation Cup. Safari hii mechi za Ngao ya Jamii zitachezwa jijini Tanga ikishirikisha timu 9 ikiwemo Azam, Simba, Singida Fountain Gate FC na watetezi Yanga, baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kufanya mabadiliko tofauti na ilivyokuwa awali ikishirikisha mabingwa wa ligi na kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa taarifa hii, unadhani ni sahihi mlinzi wa pembeni Juma Shabani kuachwa ndani ya kikosi cha Young Africans au bado nafasi yake ipo kusalia kwenye kikosi hiko, pamoja na kiungo Yannick Bangala ambaye amekuwa akionekana tangu akiwa na kocha Nasreddine Nabi akimtumia maeneo tofauti kama kiungo lakini pia beki wa kati? Unadhani wachezaji hao ni sahihi kuachwa kwenye kikosi cha Yanga, kikosi ambacho kimepata mafanikio wao wakiwepo misimu miwili iliyopita? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Threads kama @JNR Mtita TV, na Facebook ni J&R Mtita TV, Instagram J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kuboresha muonekano wa gari. Endapo leo ukinunua gari yako kutoka Japan au umenunua kwa mtu, basi peleka pale, itakuwa na muonekano mzuri tofauti na gari nyingine ambazo zinazunguka hapa town. Sasa KD Car Accessories wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Pale ukifika unaweza kujipatia vifaa mbalimbali vya magari, zile spray za magari zote ambazo ni harufu nzuri pamoja na air fresh zinapatikana pale. Android radio zote aina ya magari yote za kisasa kabisa zinapatikana pale KD Car Accessories. Seat cover za magari wanashonea pamoja na kuuza. Mziki wa magari pia unapatikana pale KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la k.d_car_accessories. Wewe nunua gari, muonekano waachie wao KD Car Accessories. Udhamini na Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, ambayo sasa inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza. Tayari usahili kwa ajili ya mwakani umeshaanza kufanyika pale Sullivan Provost Schools, na wanatoa elimu bora kwa kuzingatia uweledi wenye walimu bora kabisa kufundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya ziada pia inatolewa ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye, ambapo anapomaliza masomo katika shule bora kabisa Sullivan Provost Boys Secondary Schools. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram kote wanapatikana kwa jina moja la @Sullivan Provost Schools, na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.